Funzo lenyewe ni kwamba ni nani ambaye atakuwa yeye hana jirani mwenziwe? Mimi jirani yangu mwewe, lakini na yule naye jirani yake yule, na huyu jirani yake yule, huyu jirani yake yule. Kwa hivyo itakuwa umma wote nshikana. Na jirani ndio kitu kikubwa sana kabisa. Hata mke wa Firauni alipojua Firauni kama mkewe kumbe ni Muislamu, basi ikawa lazima muadhibu. Alipokuwa muadhibu yule mkewe alisema kumwambia Mungu, adhabu zote ninazoadhibiwa nimezipokea, wala hakuna matungu yoyote ninayoyasikia katika shida ninazopawa, lakini mimi nakuomba kitu kimoja tu Bwana Mungu. Akamwambia, rabbi ibnili indaka, hajasema kitu. Rabbi ibnili indaka, e Bwana Mungu nijengea mimi indaka, kwako, baitan fil janna. Aliomba kuwa karibu ni huo jirani, kisha ndio ujengewe nyumba. Leo walioko hapa ni kidogo sana ambao wakumbuka ujirani ulikuwa vipi kati yetu. Mimi na wale ambao pengine ni umri wangu mimi ndio ambao wajua ujirani ulikuwaje. Si mbali, si wakati wa maswahaba, si wakati wa Nabii Musa, wakati wa nani, wakati huu wetu tu. Miaka ya 30 mpaka 40 mpaka 50 mpaka mwanzo mwanzo wa 60, sisi ndio tuliona ujirani ni nini. Katika mwezi huu wa Ramadhani ulikuwa ukitoka ile faida ya watu kwa majirani kwa hali ya juu sana. Nao ni kwamba watu wengi walikuwa majumbani mwao hawapiki vyakula vingi, kila mtu apika chakula kimoja tu. Lakini wewe ukenda kwa mwenzio kwenda kufuturu, utakwenda kuta vyakula tungu nzima vinjaa pale. Kwa nini? Kwa sababu kumbe tangu saa 11 hao tumeona sisi, tumeyafanya sisi kwa mikono yetu. Kila mmoja nyumbani kwake tangu saa 11 atoa sahani, ampika muhogo tu, ampelekea jirani yake muhogo. Kisahani kile hakirudi kitupu, chaja na chapati pamoja na mtuzi wake. Kisha kisahani hichi hichi atia tena muhogo, ampelekea jirani yake yule yule kule, ampika biriani leo, naye atoa muhogo atia biriani, amletea huyu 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 tena atoa. Hayo mambo tumeyaona sisi, alhamdulillah, lakini hayako tena leo. Roho za watu zimekorogeka. Zamani ilikuwa hakuna mtu katika mwezi wa Ramadhani asiyeona raha ya vyakula katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu roho zote zilikuwa kitu kimoja. Hayo sisi tumeyaona. Na hivyo vitu vidogo vidogo hivyo vilikuwa na uzito sana katika imani ya kila mtu. Imani ya kila mtu yamvutia. Wewe fikiria kitu kimoja tu, namna Waislamu ambavyo huwa wazuri na yule aliye karibu naye, hata mfanyikazi wake, utakuta mpaka sasa hayo yako, twashukuru hivi sasa yako, hayajamalizika hayo. Kuna wafanyikazi ambao si Waislamu waishi majumbani mwetu na hawakusilimu, na mwezi wa Ramadhani asema sili, akaa na saumu kama wewe, mpaka ukifungua mwadhini na yeye afungua mwadhini. Wewe mwambie basi usilimu ndugu yangu, asema sijakata shauri, lakini siwezi kula, wewe wafunga. Vile roho zilivyo pamoja mpaka leo yako hayo. Hivi sasa kuna watu ambao wapita tu katika nyumba za Waislamu, pamoja na upungufu wetu wa hizi tabia zetu, lakini wale wasiokuwa Waislamu wakipita nyumba zetu bado tukaona tukalina mambo mazuri mazuri. Wengine husilimu kwa ajili ya zile tabia zetu nzuri ndani ya majumba, pamoja na kwamba nyingine zinatupotea.
Mara utaona mtoto si wa Kiislamu, lakini kwa sababu apita kwako ateza na watoto wako wa Kiislamu, mara mtoto yuabaki amuomba mamake, nataka mama kesho nilale kwa kina Ali, yule mwenziwe ambaye amemuonesha hulka za Kiislamu. Mtoto wa Kiislamu hajui kutukanana, mtoto wa Kiislamu hajui kumnyima mwenziwe, akinunua kitu lazima ampe mwenziwe, mtoto mwenziwe. Vitu hivyo peke yake vimeleta Uislamu ukapanuka kwa hali ya juu. Mpaka sasa kwa dakika hii, kama sisi tunaoishi mashamba, nyinyi mnaoishi mijini huko hamuna mambo hayo. Sisi tunaoishi mashamba tuna watoto tuwasomesha madrasa, wazazi wao si Waislamu. Lakini yeye ambaye mzazi si Muislamu yuaja na mtoto wake asubuhi mapema madrasa, na akwambia huyu akichelewa usimhurumie, mchape. Na yeye si Muislamu, lakini amvutwa na tabia nzuri ya Kiislamu hizi hizi ambazo tunaziona zina kasoro. Leo ukija kwangu utakuta na watoto nasomesha 7, 10, 15, wazazi wao si Waislamu, lakini wawaleta na wanahamu, wanunua juzuu, wanunua kalamu, wanunua kila kitu, na waona raha watoto wao wakirudi nyumbani mwao wasoma Qur'ani, wao hawajaslimu. Yote ni ule ukarimu na uzuri tulionao Uislamu, pamoja na kwamba tuna kasoro nyingi. Lau tuushika wote ule Uislamu tukajipamba na zile hulka za Kiislamu kabisa, hakungebaki mtu ila mtu angeupenda Uislamu na angeingia katika Uislamu akitaka akikataa. Mpaka sasa hao yako mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kujibu suala kama ambaye aulizwa, mbona umetumilizwa, untumiliziwa nini wewe kwa umma huu? Akasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumilizwa kwa ajili ya kutimiza tabia tukufu. Kana kwamba, na ndivyo ilivyokuwa huko nyuma, tabia tukufu zilikosekana. Wanafunzi wetu tukiwasomesha sira, kuna mahali pasema kaifa kana al-arabu qabla al-islam, alafu pale panasema kana al-arabu qabla al-islam mushrikina yaabuduna al-asnam yatashajaruna wa yatanaharuna wa yadhribu ba'dhuhum ba'dhan liawha al-asbab. Na kwa vitabu vingine nasema yadhribu ba'dhuhum ba'dhan liatfahi al-asbab. Wanafunzi wa klasi cha tatu madrasa wasoma maneno hayo. Si mimi nasema maneno mkafikiri labda katika vitabu vikubwa. Watoto wa klasi cha tatu wasomeshwa hayo niliyosema. Walikuwa Waarabu kabla Uislamu wakiwa mushirikina, wakiabudu masanamu, wakipigana wao kwa wao, hawana akhlaki, hawana huruma, wakiteta mara kwa mara, wakifanya mambo yasiokuwa ya upuzi kabisa, mpaka ikawa ni muhimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume Muhammad aondoe mambo haya. Ndio hata Jafar ibn Abi Talib walipokuwa Waislamu wamehama wakaenda Habasha. Habasha ni hapa Ethiopia, msije mkatuona si Waislamu au si wa Afrika, ni wa mbali sana katika Uislamu. Mpaka mujue Uislamu kabla haujafika Madina ulifika Habasha. Kwetu sisi Afrika ulifika mapema kabla Uislamu kwenda Madina. Waislamu walipopatiwa dhiki na wale Makureishi, mpaka ikabidi watu kuwahame wende mahali paitwa Shibi, wakakaa miaka 3 wakiwa na dhiki ya ajabu, hawana chakula isipokuwa majani ya miti. Mpaka yuko mmoja alikuwa amekwenda kukojoa, wakati kukojoa ile mikojo ikishuka ule mlio wake akawa yuhisi kama kuna kitu hapa ndani chaweza kufaa kula, ikabidi akate mikojo yake afukue. Akifukua akapata ngozi, akaifutafuta, akaiosha, akaweza kuiweka ndani ya moto aweze kutafuna, awe ampate chakula. Dhiki kama hiyo. Lakini pamoja na hayo yote, Wakakaa hapo kwa dhiki mpaka Mwenyezi Mungu alipotaka kuwanusuru Waislamu, ghafla wakaja wakakuta ule mkataba ulioandikwa ya kuwa Waislamu na Bani Hashim watoke katika Maka wakae huko msituni, ule mkataba waliweka juu Alkaaba, ghafla wakenda kuangalia kwa kuta ule mkataba umeliwa na mtwa, pambakishwa neno la Allah na Muhammad. Wenyewe wakaanza kuzungumza, jamani, ni mambo gani tuliofanya? Ndugu zetu tumzalika nao, tunaishi nao, tumeteza nao, tumewatoa tumewapeleka nje ya mji huko. Watu wale wafanandaa huko hawana kitu, kwa sababu wanaleta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mbona tuwabaya hivi? Wao wakasema basi twendeni Alkaaba tukaiondoe ile karatasi tulioandika mkataba huu. Wakifika kule wakuta imeliwa na mtu, pambaki Allah Muhammad. Pale pale wakashtuka wote, wakasema jamani, tuambie ndugu zetu warudi. Tabia nzuri ndizo zilizomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokwenda katika vita akakuta mmoja katika watu wa watukufu yuko katika mahabusu, akasema huyu aatwe huru, kwa sababu watu wao ni watu wa makarimul akhlaq, kina Hatimu Tai ambao walikuwa na ukarimu sana. Sisi hatuna raha ya Uislamu kama hatujapata tabia tukufu. Sisi hatuna raha hata swala zetu tunazoswala hatuna raha nazo, kwa sababu yakiwa hatuna tabia tukufu. Wewe waswali vipi ikiwa wajua baada ya kutoka yule mle swali naye msikitini, mkitoka nje hamuna raha nyi wawili? Swala gani hiyo? Hii swala ilikuja kuunganisha watu. Ile swala ni asilatu baina al-abdi wa rabbi, na hiyo hiyo swala pia ni asilatu baina al-abdi wa akhihi. Swala ni maungamano baina ya wewe na mwenzio, mnaswali pamoja, muwe roho moja, kitu kimoja. Kinachokuudhi wewe una hakika na huu kitamuudhi, kwa hivyo humfanyii. Ndio katika Uislamu kukawa kuna kitu chaitwa kutabasam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema walau an talqa akhaka biwajhin taliq, hata kama ni kukutana ndugu yako Muislamu kwa uso wa furaha. Hebu wewe sahihi sahihi tu sawirisha, vuta picha, umwangalie yule ambaye wewe wampenda na tabia zako wewe na yeye mwalingana, mkiwa pamoja mwasikia raha namna gani? Hebu angalia baina ya mke na mume tu wakiwa wako nyumbani pale wakioana, namna ambavyo wao hawana tabia mbaya baina yao wawili, namna nyumba inavyokuwa tamu. Kisha angalia nyumba hiyo hiyo wakati roho zikibadilika, wewe ukitaka hili hataki hili, hataka hili. Wewe ukimwambia hivi akwambia hivi. Wewe umwambia mkeo mimi natoka mara moja, sema hatoka hata mara 100. Kwani unatoka mara moja nini? Ndio jawabu yake. Kuna raha tena nyumba hiyo? Sijakwambia unaambia maneno haya bwana, jawabu yako mbona mbovu na mne mwanamke. Utasikia kuna kitu kimekukaa hapa. Mimi nakwambia natoka mara moja, baada ya nusu saa nasema toka hara mara 100, hata mara 100 toka. Yaani jiani yani. Jisikie wasikiaje ndani ya roho, ushabadilika, zile tabia nzuri zishaharibika. Lakini hebu jifikirie wewe, wamwambia mkeo natoka mara moja, ya kwambia mume wangu wewe hujatoka, wala toka washatoka, lakini wewe toka, na ukija inshallah mimi niko tayari kukupokea. Tafadhali nenda, Mungu akubariki huko endako. Jisikie wewe, wasikia vipi ndani ya roho yako ukiomba maneno. Hiyo ndio tabia zinazoitwa makarimul akhlaq. Nakumbuka wakati mmoja nikijenga msikiti hapa hapa, nikawa kuna jirani wa kile kijiji cha msikiti. Mimi nimekuja na gari napakia vitu kwenda navyo msikitini, naye anunua vyake vingi. Nikamwambia pandisha ndani ya gari, si wewe ni jirani yetu? Ndio. Basi akapanda ndani ya gari, yeye akawa na hakika akifika kule angojwa nauli, pesa za kubebewa mzigo wake na yeye. Mimi nkenda naye moja kwa moja mpaka nyumbani kwake, tena ndani kwa ile gari, na nilikuwa na mfanyikazi wangu kwamba mteremshie vitu. Kateremsha vitu vikawekwa. Basi vile vitu vyateremshwa na watu washughulika, yandangana.
Kuona mbona atumikiwa hivi, kwani nani yeye? Hajui kumbe mimi na hesabu yeye ni jirani, na jirani ni mtu mtukufu, mtu wa maana, mtu wa heshima, lazima umpe daraja yake. Alafu mwangalie yeye, utakapompa daraja yeye atahisi nini? Baada ya shaukiisha kila kitu, tukaingia garini, akanifuata mbio, pesa zako bwana. Nikamwambia mimi nitukue pesa zako wewe, jirani ya msikiti? Msikiti na ujengo utumikie Waislamu na sio kwa Waislamu, nitukue ndururu yako. Hili gari likiwa karibu ya jirani, likiwa karibu na wewe nafanya kazi ya msikiti, si langu tena, lako. Basi yule mtu pale pale alitokwa na matozi, akasema hivi nyinyi Waislamu ndivyo mulivyo nyinyi hivi? Ambaye naambia basi ni kidogo haya, si Waislamu tunataka kuwa tuwe wakubwa zaidi ya hivi, lakini ni watu dhaifu. Basi pale pale alitamka shahada, pale pale hakuweza, akasema mimi najua kama huko sasa nani asijua habari ya Uislamu? Asa mimi najua mkitaka kuingia katika Uislamu tu hupiga shahada. Ha, basi nisema nami niitikie leo, mimi ni mwenzenu. Hapo hapo. Sasa jifikirie wewe, hili ni moja katika vitu vile vya kumvutia mtu katika Uislamu. Lau sote tungejipamba na vitu kama hivi, kungebaki nani asiwe Muislamu? Nani wewe ambaye hapendi mazuri? Nani ambaye hapendi mambo ya kufurahisha na kuridhisha? Nani? Na mifano ya hayo ni mengi, ni mengi. Uislamu kama ilivyokuja katika surati Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, sisi hatukukuteremshia Qur'ani uli upate tabu. Uislamu haukuja kwetu sisi tupate tabu. Uislamu umekuja kwetu ili tupate thawabu moja kwa moja. Muislamu ajabu yake, tabu yake ndiyo raha yake, subili yake ndiyo sukari na asali. Kila akipata dhiki na akipata tabu, ajua Mungu anipenda mimi, anifanyia mtihani. Wale watu wema walikuwa ikiwa hakupata tabu hufanya shaka, Mungu ninakukosea nini mimi, mbona hujanipa mtihani wowote? Nala, navaa, nalala vizuri, sina shida yoyote. Wengine katika maimamu watukufu wazito walikuwa wakichukua miba viramata, miba ile wakitia ndani ya hapa, ili akenda asikie kuna kitu vya kwaruza kwaruza, hapo ile kujiona ngaa na shida, akumbuke kuna na wengine wana tabu. Ndio ukaona hata Waislamu kitu ambacho bado hakijapotea kikaliko, ikifika mwezi wa Ramadhani watu wote wakati wa kufungua mwadhini, kila mtu aja na chake, na akija haulizi, amwaga pale pale katikati tu, mwingine amwaga pale pale, mpaka wakati wa kufungua mwadhini we hujui tena wala chako wala cha yule, yule na hajui wala chake wala chako. Roho safi maridadi. Uislamu ni raha jamani, Uislamu ni starehe. Uislamu wako mgonjwa katika ugonjwa wako pale waugua, sema waandikiwa thawabu. Hakuna lolote linalopotea katika shida yako, tabu yako. Wale waliokuwa na imani kubwa katika Uislamu walikuwa wakitamani waongwe, wengine wakiongwa kwa watoto wao, wakawa hawataki kufuata dini. Mtihani huo. Mtume mzima amfanyiwa mtihani na Mwenyezi Mungu, akitamaka yeye yuko ndani ya jahazi, ambaye mwanawe panda ndani ya jahazi, hataki. Mtoto wa mtume jamani. Kisha uje uangalie hidayah ya Mwenyezi Mungu ilivyo. Musa mmoja alelewa na Firauni, na Musa huyo atoka aja kuwa kumbe ndiye mtume. Mtolea maneno ambia, awalam nurabbika fina walidan, wewe si wewe tulikushika tukakutoa katika kiboksi mamako nkutupa baharini tukakulea, leo mbadiliko mkuwa wewe ni mtume. Kumbe hajui watakuwa yeye ni mtume, mkewe na baadhi ya wafanyikazi katika jumba lile ni Waislamu. Hawakuwa Waislamu kwa kupigana panga wala kwa kuvutana nguvu, walikuwa Waislamu kwa tabia nzuri, kwa akhlaq.
Binadamu akisoma hadithi za Mtume, kuna hadithi ambayo yasema wewe na jirani yako lau wapika, basi kile upikacho ni umpe yule jirani yako. Ikiwa ushindwa, ukipika ukimaliza umtekee kitu umpe. Sawa yake ukiwa wewe wapika kitu wajua jirani yako hana kama hicho, ni utukue hichi kitu katikati kati umpelekee nusu na ubaki na nusu. Ukiwa huwezi pika lakini ukimaliza tia. Ndio Abu Darda alikuwa nyumbani kwake kila kipikwa akimwambia mkewe ongeza maji katika mtuzi. Mkewe akamwambia nikiongeza maji mtuzi utakuwa hauna ladha nzuri, lakini je jirani yule ambaye, je jirani pengine hata huo wa maji maji mtuzi hana, tumpeleke ngana jirani mtuzi ndio tulicho nacho. Watu wakiwa na raha, raha yako wewe ndiyo raha ya mwenzio, ambao kinyume na sasa. Raha yako wewe ni tabu ya mwenzio. Sasa ndio tuko sasa. Furaha yako wewe ni hasara iliyompata mwenzio. Lakini hapo ikiwa imani kwa sawasawa, itakuwa furaha yako wewe ni kumuona mwenzio furaha. Wewe hata ukawa na furaha gani, ukijua mtoto wa mwenzangu leo anaanguka anaumia mahali, huna raha. Mtoto wako mzima nyumbani kwako kuzuri, lakini huna raha leo kujua mwenzio mtoto wake hako vizuri. Sisi hatukuletewa Uislamu tuteseka katika ulimwengu, tuliletewa Uislamu tuwe na raha, tufurahike. Kila lifanyikalo katika Uislamu liko katika mizani alhasanat, ziko katika mizani ya ile thawabu zako atiwa hapo ndani. Bora usiseme maneno mabaya. Ukiwa mgonjwa useme maradhi gani yaliyonifika mimi, Mungu ninakukosea nini mimi leo? Ngapi sina nionalo, sina raha, sina buraha, nateseka tu. Wapata madhambi. Sasa wewe kila ukipata matatizo katika maradhi yako sema alhamdulillah, Bwana Mungu unipenda mpaka unipa maradhi, basi mimi naridhika. Na popote utakapopenda mwenyewe kuwa uniondoe katika shida hii, basi mimi pia nakubali. Ndio kaona Saidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, baada ya kuwa ametukiwa na watu, ataka kupelekwa ndani ya moto uliowashwa kwa miaka, ashatiwa ndani ya teo iwarushwa, yuko katikati, malaika ashuka amwambia Saidina Ibrahim, Mungu wako akwambia sema wataka nini kuliko wewe kwenda kuchomwa katika moto. Yeye amwambia yule malaika, mwambie Mwenyezi Mungu, ilmuhu bihali aghna an suali. Watu walifika mbali daraja yao, vile Mungu anavyonjua mimi hali yangu na mambo yangu na haya yanayonifika, hata yatosha mimi kumwambia nataka nini, si aniona Mungu mwenyewe. Ilikuwa wewe pia waomba huwa bado, lakini utafika wakati hata kumwomba Mungu pia waona kama sasa namwambia Mungu nini? Ajua yote nilionao, shida zote nilizonazo aziona, na mwaeleza kitu gani mimi? Mungu aniona bwana. Pale pale malaika akarudi haraka kumwambia Mwenyezi Mungu, kiumbe chako kweli wewe usema huyu mja wako ni wa ajabu, asema wewe wajua zaidi hali yake, kwa hivyo fanya vile utakavyopenda. Pale pale Mwenyezi Mungu akawaambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Vitu vyote vilivyo katika ulimwengu viko katika taa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akiambia moto uzime, utazima. Mwenyezi Mungu akiwaambia moto waka, lakini usichome kitu wewe, utawaka na uchomi. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Saidina Ibrahim. Moto wawaka, wale maadui wankaa huko wangoja uzime, waone majivu, ukimalizika waona Saidina Ibrahim yuko katikati ya pale alipowekwa na moto, na ana kanzu yake nyeupe, hata jivu haina, hata kuchomeka, mzima. Kwa sababu moto unaamrishwa na Mwenyezi Mungu usifanye kitu. Leo utaona sisi badala ya kumwogopa Mungu tuogopa vitu. Hivyo vitu vinaumbwa na Mungu, vyasikiza amri ya Mungu. Wewe uliyeumbwa na Mungu humsikizi Mungu, asikiza hivi vitu. Vitu vyenyewe vyasikiza amri ya Mwenyezi Mungu. Waogopa pesa, waogopa maradhi, waogopa hili, waogopa hili, ya nini? Kwa hivyo hakuna kitu kikubwa katika Uislamu kama makarimul akhlaq. Ndio wenyewe wasema hadha alhadith yush'iruna birisalati rusulin ursila qabla Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Warasulu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ursila binafsi alghayati allati ursila biha rusulu almutaqaddima. Hadithi hii yaonesha wazi kwamba hauko nyuma huko kulikuwa na umma, lakini katika zile tabia zilizokuwako walikuwa zimpungua, hawana tabia nzuri, ndio akaletwa mtume aje arakibishe. Mtume amekuja, kitabu Qur'ani imeshuka, imeeleza kila kitu. Binadamu lilobaki lao wao ni kufuata tu. Wewe una shida gani? Wewe mwenyewe jihisi kuwa ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Ukifuata amri ya Mwenyezi Mungu ukapata tabu, una shida gani? Wewe ukimtuma mtoto wako tu hivi sasa, ukamtuma mtoto wako akenda mahali akapata tabu, akirudi yule mtoto aona raha kwa kuwa mpata tabu, kwa sababu anatumwa na babake. Babangu ndiye aliyetuma nende pale, lakini kwa bahati mbaya nikateleza nikaanguka. Hawezi kusema kama babangu hakunituma mimi nisingeumia. Hiyo ni raha kwake. Wewe pale ukipata shida ukajiona maskini, riziki zako apata kwa tabu, wataka ufurahi useme nashukuru Mwenyezi Mungu, wewe unileta mpate tabu, niwe riziki yangu ya tabu, najua iko siku utanifungulia. Waona raha upate dhiki. Sio wewe kila ukiamka asubuhi sema dunia gani tulionayo hii, watu waishi nasi tuhesabiwa nasi tuwaishi tu, mtu hata chakula hana, asubuhi amka kwa upee, Mungu tunkufanyaje sisi? Wewe kaa moja kwa moja, na ndipo tukapoona raha. Yatakikana siku ile ambayo ukitia mkono mfukoni huna ndururu, usikie raha kuzidi ile siku ambayo ukitia mkono mfukoni una alfu. Hapo ndio imani yako itakuwa sawa sawa. Isiwe ukipata senti tu, sio mtu mmoja kujua, mtaa mzima ajua fulani ana senti, maana vile vituko utakavyofanya kwa senti wewe, Mungu amrehemu atakaye kwako wakati huo. Jeuri utakuwa nazo wewe. Mtu akiuliza wendapi, waniuliza ataka nini, kwani nina chako gani? Maana senti hapa unazo, jeuri. Kumbe juzi ungeulizwa wendapi, bwana, niko hapa hapa tu bwana. Ulikuwa wenda mahali, ni hivyo hivyo, utasiwajua tena hali yetu ya kutaraza bwana, maana huna kitu, ushabadilika. Sio yataka hali yako mizani, kama vile namna ya kupima katika chakula, ukipima atakana ile mizani iende mpaka ikae sawa sawa hivi. Sasa wataka ukiwa unacho sawa sawa, huna sawa sawa, una furaha sawa sawa, una hasira, mtu ankuudhi nyumbani, ukitoka nje sio hasira zile unambwagia huyu tena. Wewe uliza watu, hata hujui watu huko nyumbani wampatikana na nini, yaani usunia habari nyumbani kwako ya huko ya huko bwana. Ukitoka huku toka safi, sio wewe ukipata ukiudhiwa nyumbani kila mtu ajue hey, leo leo huyo bwana usimuulize, hey, huyu leo ukimdara utajua wewe leo. Na siku nyingine mbaya leo fulani uko raha kweli kweli, leo cheka, toa hadithi ya furahi. Sio Uislamu. Uislamu kaa sawa sawa bwana. Nyumbani untoka kubaya, ukitoka nje watu wasijue kama nyumbani kuna nini. Sio kama sasa. Sasa utaona mtu akitoka tafshan ghadhban, hana raha na watu. Kumbe ukija ukimjua kwamba leo maskini mambo nyumbani si mazuri, ndio hana raha. Haitakikani. Uislamu si hivyo bwana. Wewe kaa sawa, utaona raha ya Uislamu. Bali utakuwa hakuna siku raha sana kama siku ile uliopata chakula chako kwa tabu, sio ile uliopata kwa raha, ile ulikopata kwa tabu. Untoka nyumbani hakuna kitu, ambia mtu weka maji ya moto, mimi naenda huko nitataraza, pengine saa 4 5 nitapata maandazi nipate na sukari wapikie watoto chai. Hivi sasa wadanganye danganye tu. Siku hiyo waona raha, ukaenda mara umpata kitu waja nacho chofanya, ndio raha. Kwa hivyo sisi tukiwa katika Uislamu tujivunie Uislamu, na kujivunia Uislamu tujipambe na tabia nzuri, kusengenya, urongo tusiwe nayo hayo. Hiyo ni adhabu unajipa wewe. Jipambe na tabia nzuri. Ndio Mtume swalla salam katika hadithi nyingine asema, ikiwa huna uwezo wa kuwafanyia lolote watu, fasauhum biakhlaqikum, fasauhum biakhlaqikum, wafanya wale watu waone raha kwa tabia zenu. Huna kitu, walau bifirsani shat, katika hadithi nyingine huna lolote, hata kama una guu mnyama ule akitindwa, kuna maguu yale ambao hutengezwa marondo, pia mpelekee jirani, mpelekee mtu, muoneshe hichi ndicho ulichopata. Utaishi mutmainan mustarihan raha.
Ndio hata Muislamu akiwa mfunga aambiwa ye ile kusikia somu kwake, kusikia apata dhiki, hana raha, sikia ndaa ambayo yaitwa somu hiyo kwake huwa ndio na raha mpaka kufika jioni akiwa wala sema we leo bwana, hey, somu ulikuwa kali leo, kwa hata kusema na mtu bwana, lakini wala sasa pale ndio raha ya Uislamu. Sio kwamba ukipata tabu kwako ni adhabu, ni raha kamwe, wamuonesha mtu. Na hii somu inkuja, lengo kubwa ni hilo, upate dhiki ya ndaa, upate dhiki ya kiu, ili siku nyingine ukimwona mwenzio kwambia sijala mimi tangu asubuhi, uwe wajua asikia nini huyu. Mwenyezi Mungu atuzidi kuongoza, na mwezi wa Ramadhani huu zile thawabu ni za kumiminwa haswa, maana Mwenyezi Mungu asema amali zote mwanadamu ni zake mwanadamu, nyingine hapa moja kwa 10, nyingine hapa 10 kwa 70, nyingine hapa moja kwa 100, lakini saumu asema hii yangu, wa ana ajzi bihi, mimi ndiye najua nimpe nini. Akiwa wewe ambaye kazi hii ifanyao ya kufunga, mwenyewe Mungu asema yeye ndiye ajua atakupa nini, maana impita vyote. Wewe fikiri kwa mwafanya kazi na wenzio, kila mtu apae shilingi 5 5 au 10 10, alafu wewe uambiwe ndondo, wewe zako najua mimi nitakupa nini. Wewe utasikiaje na roho zako wewe bwana? Vile wasema zako wewe bwana, wale wenzio shika shilingi zao 10, angalia atakaambiwa nini? Zako wewe bwana, nitakupa mimi, najua nitakupa nini. Kila mtu pale alipo hana raha, sema lo, bila shaka tamini wa senti za kutosha. Na Mungu atuambie hivyo, saumu atatupa kile ambacho yeye mwenyewe ashatupangia. Twataka nini tena? Tuna wasiwasi kwa tuna tabu. Kila ukikosa kitu cha kufungulia mwadhini ukapata kidogo, shukuru, maana yako ulioagiziwa ambayo hayana hesabu, hayahesabiki, ni haisabiki, wapawa tu waaminiwa. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.